Mama kwangu ndo alikuwa tunaishi hapa naye before aende hiyo India.
Hii nyumba ni ya nani? Hujaulizwa nani alikuwa anaishi hapa?
Funga mdomo.
Unaulizwa ni ya nani?
Wewe mwanamke funga mdomo.
Enyi, okay.
Usiniongeleshe nyumba yangu wewe.
Funga.
Usiniongeleshe nyumba yangu wewe. Usiniongeleshe nyumba yangu wewe.
Hii nyumba nasema ni yangu.
Hebu toka! Toka mtoke.
Yeah, please, akina haja ametuangalia.
Kwa nje mnakuja kwa nyumba ya mtu.
Unajua ni afadhali sikiliza, sikiliza.
Wewe ni nani kwanza? This is my house.
Yaani naona mdomo wako una kazi kuliko akili yako.
Hii ni nyumba yangu. Ah ah ah.
Hebu toka.
Eh, niondoke, niondoke.
Babe. Babe, wewe unaenda wapi?
Jamal. Jamal ako wapi?
Jamani mna nini lakini?
This is my house.
Nikoleza, okay, unaitwaje?
Nyumba yangu.
Unaitwaje msichana? Unajua tuelezana. Unajua kitu ya kwanza ungetueleza kwanza tumekuja aje na kwani tuna record. Mimi naitwa Maasai.
Kwa hiyo unafanya nini kwa nyumba yangu?
Mimi naitwa Maasai lenana Lokoboko.
Where are you? Where are you?
Babe. Hebu.
Right.
Enjoy.
Ah.
Umechill.
Inaitwa mapenzi.
Hey, I've missed you so much.
Mambo.
Ish, kwanza umekuwa mrefu, ona ndevu zimemea, unioni.
Hey, we. Baby girl, so here.
Masai yako hapa, mbona hutaki kutoa simu?
Hata mimi niko hapa.
Mbona hutaki kutoa simu?
Eh?
Kwani shida iko wapi?
Hakuna shida.
Si utoe tu simu tuangalie tuje.
Wacha kwa hivyo.
Ah ah, sitaki story zako. We hapana. Me I can't do this anymore. Si utoe tu simu mara moja.
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Maasai lenana Lokoboko. Unajua Maasai kuna itwanga kwamba mnazungumza na mtu mkumbavu. Na kama ni mara ya kwanza kukamatana kwa Maasai lenana Lokoboko, hakikisha kwamba jamani unadunga pale kengele. Alafu tunaelewa sana inakuwa namna gani. Unanieleza Maasai? Haya, tupangana namna gani? Na mnavyonitazama leo niko na hii mrembo hapa. Nafikiri kwamba mlimuona wale watu mlifuatilia tukianzia pale airport. Anaitwa Anita. Anita ni aje?
Mzuri sana.
Umeniambia kwamba hapa ndio maeneo na hata mimi sikuwa najua hizi area, na ukaniambia kwamba Maasai kulingana venye huyu jamaa nilimwachanisha pale airport, kuna venye mambo haiendi sawa. Ni rada ni gani?
Ah, niliona ni kama si mtu mtrue. Nikasema hata leo sitaenda kulala pamoja na yeye, wacha nitafute mahali hoteli nilale. So leo nimesema wacha nikuje, ni juu kuna nyumba nilimwacha akikaa ndani, nikasema wacha nikuje nimpate kama simwambii. Yeah.
Na niulize aje Anita, sababu hata ukiangalia watazamaji wakiangalia hapa ni apartment. How comes okay, ni kwako aje? Ni mali mumerent ama ni kiaje? Najua hapo ndio bado sijashikanisha mzuri.
Ah, hii nyumba niliachiwa na mzazi. Nikaona kushinda mtu wangu ashinde analalalala huku kwa nyumba analipa rent, na hapa niko na nyumba, wacha nilindie nyumba, at least nikikuja naweza mpata hapo. Yeah.
So ni mali, ni mtu unajua mahali unajua mpaka nyumba mahali anaishi.
Eh, najua nyumba, najua kila kitu.
Sasa okay, swali yangu pato ni pale. Hii ni apartment. Ni nyumba mlinunua kwa hii apartment ama kiaje? Ndio sielewi sababu wewe sema hii nyumba yote kwa, ama hapa kwata ni kwako.
Hapana.
Eh.
Ni nyumba tu tumepewa. Mzazi wangu aliniachia. Yeah, si apartment mzima nimenunua, ni nyumba tu niliachiwa. Yeah.
Oh, sambamba sababu wewe ndio unajua mali mtu wako ako. How sure are you utampata kwa nyumba?
Na hata sijasema nakuja, sijasema nimekuja. Nimesema tu wacha nikuje nimsurprise.
Hiyo nyumba nikiangalia ni apartment. Ama ni zile nyumba una kwa apartment unanunua pale nyumba ama kunaendaje?
Hizi nyumba ukiangalia hivi, unaonanga kuna zile apartment ni kubwa, unaambiwa you can buy a house two bedroom or one bedroom.
Yes.
So my father bought a two bedroom house. Nikaona siwezi acha bure, wacha nilete mpenzi wangu akae hapa akiningojea nyumba, bali mimi nikikuwa huko India. Yeah.
Wa, haina shida kwa sababu ndo unajua maeneo mali mchumba yako basi. Unago tukutangala tupatie utangulizi pale ndio tuende sasa tuangalie, ndio tuende tuone kama kweli ako pale ama labda kuna mambo ingine.
Ah, tunaweza enda tukaangalie basi.
Yeah. Ah, haina shida.
Wacha tukajue kama ni ukweli ako na huyo mpenzi ama la.
Na sababu uliniambia kutokuwa pale airport ulisema kwamba kuna time uliona amepost mambo kwa status hapo, sijui ni mrembo alikuwa amepostiwa pale na baada akatoa. So hiyo ndio inafanya labda unamshukushuku ama kunaendaje?
Unajua kuacha mtu miaka 5 si rahisi, hawezi jua anafanya nini.
Yes.
Sasa kuna siku nilipata post hapo ya ameweka mrembo mmoja hapo, nikamuuliza huyu mrembo ni nani, akaniambia ah, ni rafiki tu nimepost. So leo nimesema wacha leo nikuje nijue kama ni ukweli ananidanganya ama ako sawa.
Yes.
Wacha ni confirm leo, hata sijamwambia kama nakuja.
Okay, sambamba. Na unajua Anita, wacha ni unajua wewe ni msichana ndogo sana.
Hata mtu akijua, akikuangalia anajua ni mtoto ndogo, na inaonekana basi kwenu, najua sisi kwetu kidogo kimapato hii tu kwa mzuri sana, na kulingana venye mimi naona, ukiangalia mzazi ameamua kununulia msichana, si hata kijana, ameamua kununulia msichana nyumba na akasema msichana wangu aekaa pale, si rahisi. Inaonekana basi kwenu si watu ndogo.
My dad has been working for the government, so I can't complain about that. Always my dad wants us to work very hard for us.
Yes.
Ndio maana akanipea hiyo nyumba, hataki niteseke. So unajua hii maisha kama mzazi wako haja work hard mtateseka.
Hiyo nayo ni kweli.
Itabidi wewe mwenyewe work hard.
Yes.
So me I can't complain. My dad has done us as in ametufanyia mambo mazuri sana.
Okay. Sambamba, unajua sisi wakati tulikuwa na grow, kwa ile maisha ambayo kwa kweli haikuwa mzuri sana. Lakini ukiona kweli kwanza especially msichana. Especially msichana. Unajua anyway, hakuna tatizo, sitaki kuingilia kwa ndani sana. Usema masaa ananichunguza. Yes.
Ah, si mi sina shida kwa sababu sisi tuko wasichana kama wasichana wawili, kijana mmoja. Na unapata mzazi wangu anasema sisi wote tuko equal. Hakuna mwenye ati juu kijana apewe shamba. Kila sisi wote tunapewa shamba. Yeah.
Yaani nyinyi wasichana mnapewa shamba kwenu?
Eh, unapewa.
Unajua tunasikia mara ya kwanza. Unajua sisi kama jamii ya Maasai, si ndio tuko na ile authority. Kama msichana labda unapatanga kuna boma labda msichana ako peke yake pale, ndio unapatanga tuko na authority ya kupatia msichana shamba. Lakini sijajua kama jamii nyingine pia iko na hiyo maneno ya kupatia msichana shamba.
Sisi unampatia kwa sababu unataka huyo msichana in future asikuje kuteseka. At least akuwe na mahali penye anaita nyumbani. So for us boys and mwanamume na mwanamke ni kitu moja.
Wow.
Yeah.
That's fantastic. Sasa sijui ni wapi, unajua ndio utakuwa kutueleza.
Oh, kuja nionyeshe.
Wow, anaitwa Anita. Natamani sana ukirudi India, hata unipeleke mimi na nitende nitaenda naona wa India huko.
Karibu, lazima nitembeze huko.
Kwa hivyo ni hapa?
Yeah, ni hapa, ni hapa. So wacha nione kama imefungwa ama naweza bisha. Si. Wacha nione kama imefunga chini ama imefunga.
Oh, inatwanga mchanganyiko wa maisha. Yes.
Ah. Kwani nimepotea ama ni wapi? Ni hapa. Ni hapa.
Hapa. Wewe ni nani?
Yeah, habari yako msichana?
Mzuri. Nyinyi kina nani na mbona mna record?
Si hapa ni kwangu, hapa ni kwangu.
Mimi naitwa
Hebu
Ita hapa ni kwako.
mimi naitwa Masai.
hebu niondokee, niondokee, niondokee.
Babe. Babe.
Hapa ni kwangu.
Hapa ni kwako vipi?
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Hebu tokeni nje, toka nje.
Ah, huyu ni nani?
Sikiliza, sikiliza, sikiliza kwanza.
Toka nje. Hapana, hapana.
Wewe ni nani?
Sikiliza. Usingoja, unajua ungengoja
Babe, uko wapi Jamal?
Hebu toka,
kwanza. Sikiliza,
Jamal ako wapi?
tokeni.
sikiliza kwanza.
Tokeni.
Jamal, where are you?
Sikiliza.
Huyu ni nani?
Wewe tokeni.
Unajua ungenipatia kwanza nijieleze kwanza.
Unatoaje jina mume wangu?
Unajua ungenipatia kwanza maelezo.
Babe ako wapi?
Ungenipatia muda kwanza nijieleze.
Wapi? Hebu tokea wewe.
Muda anaingia kwangu. Muda anaingia kwangu. Mmetoka tu huko nje mnakuja kwa nyumba ya mtu.
Wewe.
Unajua ni afadhali sikiliza, sikiliza.
Wewe, wewe, wewe ni nani kwanza? This is my house.
Yaani naona mdomo wako una kazi kuliko akili yako.
Hii ni nyumba yangu. Ah, ah, ah.
Hebu toka.
Niondokee, niondokee.
Babe. Babe, wewe unaenda wapi?
Jamal. Jamal ako wapi?
Hivi nyinyi mna nini lakini?
This is my house.
Nikoleza, okay, unaitwaje?
Nyumba yangu.
Unaitwaje msichana? Tunajua tuelezana. Unajua kitu ya kwanza ungetueleza kwanza tumekuja aje na kwani tuna record. Mimi naitwa Masai.
Kwa hiyo unafanya nini kwa nyumba yangu?
Mimi naitwa Maasai lenana Lokoboko.
Where are you? Where are you?
Babe.
Hebu toka wewe.
Mbona unakimbia?
Huyu jamaa ameenda wapi?
Unajua, sikiliza.
Jamal, where are you?
Hebu pita hivi wewe msichana, toka toka nje. Toka nje.
Hapana, this is my house. Hii ni nyumba yangu.
Which house? Which house?
Wewe umetoka wapi? Huyu
Hey.
Unajua shida yako ni moja.
amemerogota hapa hivi.
Hey.
Unajua tatizo ni kwamba unipatie hata muda nijieleze.
Mnaenda mko nyumbani kwangu.
Hii ni nyumba yangu, my
Nyumbani kwangu.
Unajua there is no way, there is no way.
house. Huyu hata Jamal namsaidia,
Sikiliza.
Which house?
namsaidia tu, namsaidia tu.
Unamsaidia nini?
Sikiliza, sikiliza.
Huyu hata hana kitu, hana kakitu huyo mwanaume.
Sikiliza.
Unaongelea kuhusu nani kwanza?
Hebu niondokee, niondokee.
Mwanaume yupi? My own man.
Jamal, Jamal ako wapi?
Unajua there is no way mtu anaweza toka from nowhere akuje aingie kwa hii nyumba na kama ajui ni kwa nani.
Exactly. Hapa ni kwangu. I've been out of the country for 5 good years.
Five what?
This is my house.
Five what?
5 good years.
And I've been married to my man for 10 good years. So unaniambia nini wewe?
Kwani alikuwa amekuweka wapi? Hii ni nyumba yangu.
Unaniambia nini?
Madam, hebu toka, toka, toka.
Toka.
Huyu mwanamke anijui mimi.
Hebu nielezeni.
Sikiliza kwanza.
Okay.
Mimi sikiliza.
Niambie.
Mimi naitwa Masai na mimi nafanyanga kitu naitwanga loyal at taste pale. Sasa sikiliza kwanza, sikiliza kwanza nimalize jamani.
Aya.
Masai unaona?
Ungenipatia muda.
Masai unaona leo
Ungenipatia muda.
Anaona nini wewe? Unaongea
Ungenipatia muda
nimeleta hapa
nini wewe?
nijieleze.
Masai nijue kama if my husband is cheating me or not.
Unaongea nini? Kwa nyumba yangu? Which husband are you talking about?
My man Jamal.
And who is your man? This is your man? Then take your man and leave my house.
Yes. This is my house, please just get out.
Unajua kitu
Ebu anza kubeba virago zako. Where is your bag?
Unajua ni kama like you people mnanijaribu.
fanya basi, fanya hivyo. Ita jamaa kwanza, ita ule jamaa.
Huyu mwanaume, ebu huyu mwanaume.
Si ungemuita kwanza basi akuje tuelezane akiwa hapa.
Huyu mwanaume house. My house.
Jamal.
Ebu wewe toka. Toka hapo nje, toka nje. Huyu mjamaa kwa toka nje.
Bro, usifungue mlango tuzungumze bana.
Mbona
Hapa kinoma.
Toka leo.
anajificha?
Ai Mungu.
Mbona anajificha? What's going on?
Bro.
Nini?
Bro, ni aje?
Nani
Babe.
Ah, Jamal.
ngoja.
Ni aje?
Babe, kuja.
Yaani nimekuacha hiyo miaka yote 5.
Ah.
I thought unanilindia nyumba.
Mbona unaita man?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Wait, wait. Mbona unakuita babe?
Ngoja kidogo, ngoja.
Mbona
Hapana, hapana.
Ngoja.
unakuita babe?
Umetoa mwanamke?
Tulia, tulia, tulia kidogo, tulia kidogo.
Umetoa mwanamke?
Mimi si mwanamke, unaniitaje mwanamke wewe?
Ngoja, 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 ngoja.
Hata una adabu. Hebu niondokee wewe.
Ngoja.
Mbona unaniita mwanamke ananijua?
Tulia, tulia, tulia.
Hii ni nyumba yangu.
Mbona which house is your house?
Huyu namsaidia tu.
Tulia, tulia.
Kwa simu.
Come, come.
Huyu namsaidia tu. Huyu namsaidia tu.
Acha kidogo.
Unamsaidia?
Come.
No. Huyu ni nani?
Babes, please, please, please.
Huyu ni nani?
Acha kidogo.
Huyu ni nani?
Acha.
Hey.
Umemtoa wapi? Umemrogota wapi?
Tulia, tulia.
Bro.
Umemrogota wapi?
Si hivyo.
Kisha ananirokota. Kisha ananirokota.
No, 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 no.
Unasikia? Unasikia venye anaongea?
Umemtoa wapi?
Tulia, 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 please, please.
Unasikia venye mimi?
Nyumba yangu nimekuacha mpaka nakusaidia.
Can you explain? Naweza ku explain. Can I explain?
Nyumba yako ni gani hapa? Nyumba yako ni gani hapa? Nyumba yako ni gani hapa wewe?
Ngoja, ngoja kidogo.
Haina haja ya vita, haina haja ya vita.
Nyumba yako ni gani hapa?
Si kitu ya muhimu kwanza.
Hii ni nyumba yangu.
Ngoja kwanza jamaa jieleze.
Unamsaidia tu, unamsaidia tu. This man has nothing. Nothing. Nimekuwa nikimtumia pesa.
I'm sorry.
Pesa nakutumia. Unafanyanga nini? Ya
Si,
Pesa gani wewe?
kuniletea
hapana, hapana, hapana.
Pesa gani unatumiwa?
wanawake kwa nyumba yangu.
Sikiza, unajua, eh?
Imagine my house.
Okay.
Nyumba yangu.
Okay, who is this?
Hii maneno.
Who the hell is this woman?
Ongea we mwanaume, ongea. Unangoja nini? Si uongee. Mimi nani kwako?
Natasha, who the hell is this woman?
Bro, unajua sasa wewe, unajua mimi wakati nilikuja pale airport, uliniambia kwamba
Mwanaume shida yake ni
Airport?
Anita ndio mrembo. Si tulichukua Anita airport juzi.
Juzi.
Yeah. So nilikuwa kumchukua hapo tulikuwa na
Wewe.
mwanaume ni nini?
Juzi wewe uliniambia kwamba ameenda kuona mamake.
Come, come. Ngoja.
Huyu na mama.
Kiasi, kiasi, kuwa mpole, kuwa mpole.
Mpole.
Kiasi.
Mnaongea nini? Kwanza mnashikana shikana nini kwa nyumba yangu?
Oe, unajua mimi sipendi mwanamke.
Mnafaa mlikuwa mshaenda nje.
Unajua mimi sipendi mwanamke wewe.
Usivunje kitu, usivunje, usivunje,
Sipendi mwanamke.
Hebu mtoke nje.
usivunje tafadhali. Sikiza, eh?
Tokeni kwa nyumba yangu haraka.
Toki wapi?
Ukweli.
Nyumba gani wewe?
Toka kwa nyumba yangu.
Nyumba gani wewe?
Toka.
Bro, nikuulize tu swali.
Ka, ka, ka chini. Come kae down, come kae down, come kae down.
Nakaa chini nini? Huyu ni
Aka chini wapi?
Nikuulize tu swali tu.
nani? Huyu ni nani?
Huyo demo na nani?
Huyu ni nani?
Ehe,
Who is this?
Huyo na nani?
mimi ni nani?
Huyu ni baby mama, acha tu niseme tu kweli.
Bibi mama.
Mama ni mama kwangu.
Mimi ni nani tena?
Kai Mungu Baba.
After nimekuzalia mtoto wewe.
Yaani unanifanyia hivyo.
Baada ya mimi kuzaa mtoto unakuja kunionyesha yote.
But yeah.
Mko na mtoto? Oh Jesus.
Before okay, tulikuwa mabeste kitambo, then kila mtu aenda njia zake.
Unaongea nini wewe?
Kiasi sina explain tu. Najaribu ku explain, najaribu ku explainia.
Una explain nini? Una explain nini huyo mwanaume?
Alikuwa best yangu kitambo.
Pesa nimekuwa nikikutumia, pesa nimekuwa nikikutumia wewe.
But babe, sikiza, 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 please, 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 please.
Unapeleka pesa yangu wapi?
Unamwitaje beba? Unamwitaje beba?
Pole pole.
Pesa nimekuwa nikikutumia wewe mwanaume. Pesa nimekuwa nikikutumia.
I can explain. This situation tunaweza handle tu si hapa hivi.
Anita.
Tuhandle tu kaa watu wakubwa, please, I'm sorry.
Hakuna, usinishike, usinishike.
Okay bro, nikuulize.
Before
Nikuulize aje, hii nyumba ni ya nani?
hii nyumba
Hii nyumba ni ya nani?
Ongea. Unangoja nini?
mama kwangu ndo alikuwa tunaishi hapa naye before aende hiyo India.
Hii nyumba ni ya nani? Hujaulizwa nani alikuwa anaishi hapa?
Funga mdomo.
Unaulizwa ni ya nani?
Wewe mwanamke funga mdomo.
Enyi, okay.
Usiniongeleshe nyumba yangu wewe.
Funga.
Usiniongeleshe nyumba yangu wewe. Usiniongeleshe nyumba yangu wewe. Hebu toka!
Hii nyumba nasema ni yangu.
Toka mtoke.
Yeah, please, hakuna haja ya mitwangano, haina haja ya mitwangano.
Haina mtangano.
Tuko najua kuzungumza ndio maelewano.
Tafadhali. Kaa down.
Kuzungumza ndio maelewano. Okay bro.
Wacha kupandisha pressure pia wewe.
Bro.
Usinishike wewe.
Wacha kupandisha pressure.
Usinishike.
Unajua venye unakuaga sasa, tulia, tulia.
Wewe maliza kuongea haraka. Masaa ni mbaya. Ni nini huyu mwanaume?
Tulia, nakuaga na condition na kitu.
I want you to get out of my house.
Mungu wangu jamani, Mungu wangu mimi.
Mwenye nyumba ni yetu.
Yetu yenyu na nani?
Yetu na nani?
Nyumba.
Mimi na Anita.
Ah!
So after ende majuu, so
Ah ah. Eh.
my long time friend, so tukakuwa tuna communicate, but situation ilikuwa tu ni aje, si ulikuwa na mama, kaambia okay, unajua mwanaume pia saa zingine huwezi kaa peke yako, so
Lakini bro, unajua juzi tukukua pale airport, kulikuwa na mafurugano pale. Na Anita akakuacha airport, no hata hukumfuata.
Hata ukujua Anita alienda upande gani. Sasa unajua sasa nakuja na shangaa hapa, nakuja napata mafurugu. Na like seriously bro.
Hata una aibu. Huyu mwanaume hana aibu.
Acha stories zingine.
Yeah.
Sasa airport wachana nazo. So kama tulikuwa na airport wachana
Umenimita airport. Hata usimwambie atoke
Kwanza airport
nazo.
aende.
jamani, ulienda airport saa ngapi?
Tulia. Ah ah. Wewe tulia.
Ulienda airport saa ngapi?
Wewe tulia pia, wewe pia tulia.
Huyu mwanaume hana adabu.
Nitulia nini? After everything we have been through.
Huyu mwanaume hana adabu.
Eh?
Ushisikia mahali hata
Hata usimwambie atoke
Nilikubebea mtoto mwanaume.
nimekwambia story ya keja. Ai, keja pia wewe elewa.
Nilikubebea mtoto. Na damu yako mama kisha kuja kunifanyia hivi. Unasema na malaya.
Mimi namwambia uko na malaya kusema nini wewe?
Ah, hapana, si hivyo. Si hapana.
Wewe ndio malaya. Huyu anakuja kwa nyumba yangu na nini?
Hapana, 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 hapana.
Nyumba yako.
Wewe ndio malaya. Wewe ndio malaya. Hata una aibu kwa nyumba yangu.
Eh bro, mazee, sasa
Nyumba yako ni gani?
So bro, unajua sasa acha
Hebu nielezee.
tena mmekuja tena ku.
nikueleze kitu moja.
Nimeleta Masai.
Sikiliza, sikiliza, unajua.
Nimeambia Masai akuje hapa. Nijue kama wewe ni mwanaume wa ukweli ama ni wa uongo. Kumbe mwanaume ni muongo tu.
Ah, si uongo.
Wewe ni muongo mtupu. Hata una aibu.
Aibu zote wapi?
Anakuja kwa nyumba yangu, hata mwambie aende.
Come
Ni I'm around, I'm around.
acha kusimama huko
Hebu
Imagine no.
hivyo, utapiga kelele,
I was around.
nikuulize bro aje.
utapiga kelele.
Kweli hii situation nafanyia kwa hapa.
Na kwani wakijua watafanya nini?
Kuna mahali mtu anaweza kaa chini hata anazungumza kusema tu kweli.
Oh my God.
Eh?
Kaa chini lakini inasaidia.
Unajua bro, unajua nikwambia wewe ni ndume.
Inasaidia.
Unajua wewe ni ndume,
Lakini
Unasaidia nini wewe?
wewe ni ndume.
pia usaidii situation pia usaidii
Masai, ukajua venye
Ah, unajua
situation juu.
Masai ngoja.
mimi namekuja hapa tu kusolve maneno.
Mimi mmekuja mmenikuta kwa keja, alafu mmekaa
Yeah.
Hapana, Masai.
na mama, alafu tena pia uko hapa.
Hapana, hapa eh.
Ah, tulia.
Mnashinda mna nyumba yangu mimi. Mbona mnaingia kwa nyumba yangu?
Funga. Shut up your mouth.
Shut up.
Huyu Masai, ukajua venye
Shut up.
Hapana mzee.
nimepata mwanaume.
Shut up.
Wewe.
Shut up. Shut up kwa nyumba.
Hapana.
Shut up kwa nyumba yangu.
Jamani.
Shut up kwa nyumba yangu. Wewe ulikuwa unanijua wewe? Unajua mimi ni nani?
Hebu kuja. Hebu
Wewe, wewe.
Ah, usikuwe hivyo, usikuwe hivyo, usikuwe hivyo.
Masai, ngoja.
Niache.
Ah, usikuwe hivyo, usikuwe hivyo, usikuwe hivyo.
Nisikuwa nini? Nisikuwa nini?
Masai.
Usikuwe hivyo, usikuwe hivyo, please.
Huyu mwanamke ako na kierere mingi na ana mimi nimekuwa nikisaidia bwana yangu.
Usikuwe hivyo. Ah, usikuwe hivyo.
Huyu anaka kitu.
Nilikwambia
Huyu nimemtoa kwa Eastlands.
Umemsaidia na nini? Umemtoa wapi?
Hii nyumba yangu mimi ndio nafanya kila kitu.
usikuwe hivyo.
Umefanya nini?
Nimebuy.
Ah, usikuwe hivyo,
This
Umefanya nini
please.
is my house.
nakuuliza?
Usikuwe hivyo, usikuwe hivyo.
Bro
Umefanya nini?
Usikuwe hivyo.
unajua nini? Ngoja nikueleze kitu moja.
Umefanya kitu?
Mimi Anita amenipatia maelezo ya kila kitu.
Sio ameokota wapi? Ameokota
Nipe evidence. Ulikuwa na
Ameniambia kwamba hii nyumba alibaiwa na baba.
hata hakuna haja. Mbona nikuonyeshe?
Alibaiwa na baba yake na akasema sababu alikuwa anakupatia upendo, akasema acha kuacha hapa, enda afanye shughuli yake huko majuu.
Wewe ni kama nani? Wewe alikuwa huko nje wewe.
Na sasa najua nachangaa sasa hii.
Unaenda kupena hii story yote sasa.
Nimeenda kutafutia.
Unaenda kupena hii story yote.
Wewe mwenyewe hata wewe tafuta kazi. Mimi ndio nakuweka.
Sasa unaenda kupena story.
Usionyeshe wanangu hivyo wewe.
Ah, wewe.
Usionyeshe wanangu hivyo wewe. Usionyeshe wanangu hivyo wewe. Usionyeshe hivyo.
Msilete metwangano jamani.
Nakuweka huyu. Kwenda huko.
Unakuweka nini?
Hey.
Unajua ungefaa kwanza utulie kwanza, unaona?
Huyu hana adabu.
Hakuna kutulia.
Ungetulia kwanza, tulie kwanza tuwatengeneza maneno.
Sikiza.
Una hata adabu mwana.
Sikiza.
Huyu akana adabu.
Nisikize.
Sio kamera goto wapi aka?
Nisikize. Nisikize.
Kwenda huko.
Nisikize please.
Mbona ulifanya hivyo?
Nisikize. Nisikize.
Mbona ulinifanyia hivyo lakini wewe niache.
Niondoke kwa nyumba yangu.
Niache.
Anita, acha tutabonga kiasi.
No, hapana. Hata una aibu. Mwanaume mkubwa kama wewe. Huyu mwanaume hata hana adabu.
Wewe tulia.
In my house.
Kaa chini.
In my house.
Tulia. Sawa.
Kai director.
In my house.
Hii sasa inatwanga sasa mambo kuchemuka.
No, no, hapana kwa nyumba yangu. Huyu mtoa wapi? Mpaka mko na mtoto na yeye. Imagine miaka 5.
I wanted to tell you this part.
I want us to come. Hapana, hapana, hapana.
Nikakwambia lakini sasa nikakwambia aje.
Jamal, you're not for real. Yaani kwa nyumba yangu. Unaleta mwanamke kwa nyumba yangu.
Imagine bro, acha nikwambie kitu moja.
Nyumba ya baba yangu yenye nimeachiwa na baba yangu.
Unaona aweze unaona kupata mramba kama Anita ni ngumu sana my friend.
Nimeenda hata una hamna heshima. Nimeenda kujitafutia green pasture. Imagine I've sacrificed my 5 years.
Nyumba no. Come tubonge hapa nje.
And in my house.
You have sacrificed 5 years.
Come tubonge nje.
I've sacrificed
Ah,
In my
my
wewe
house.
womb.
tulia.
Tuleza kwanza.
No, in my house.
Tulia.
Unajua mdemu unajua amechemuka sana sababu ako na kiumba yako.
Huyu unanifanyia hivyo?
Come, wewe acha tubonge kwanza. Come tubonge nje.
Hapana, hakuna cha kubonga, hakuna cha kubonga.
Come tubonge nje.
No.
Ah, hii story hapana.
No going outside.
Sasa unataka mzee atumulike tu hapa
Fanya hivi,
Na mbona unamshika hivyo?
hivi please.
just take your things and that I don't know whatever.
So sikiliza, unajua so unajua si hata mimi unanisikiliza.
Mimi maneno yako sitaki kusikiza saa hii, sitaki.
Mimi hata hufai kunisikiliza.
Masai hapana.
Mtu ambaye anafaa kumsikiliza, mtu ambaye unafaa kumsikiliza
Hapana,
Acha, please.
ni nani?
usinishike, usinishike.
Ni Anita na usikiliza na Mrambo.
Kuja, kuja.
Ndio uleta
Ah.
Ume waste my life.
pamoja.
5 good years.
Ah, no waste time.
Nilikuwa nataka tukitoka huko we come and have a baby.
Ah.
Wakati usinishike.
Umeshapeana mimba. Wewe mwanaume umekaaje?
This is all is not your fault. Hata nikiisha familia yako wewe sijua.
Huyu mwanaume ni nini?
It's not just your fault.
Huyu mwanaume ni nini? Huyu mwanamke.
Niache. Niache.
Unajua, sikiliza,
Wacha leo wewe. Wacha
unajua mimi hapa sina makosa. Ile mtu yuko na makosa hapa ni jamaa.
Huyu hata si
Mtu yuko na makosa hapa ni jamaa. Na ndio fahamu mkae tena muelewane. Ndio mjue mnafanya
huyu mwanamke huyu hata ni alikuwa tu anasaidiwa na bwana yangu.
Unasema nini kunihusu wewe?
Huyu mdomo mdomo.
Unasema anasema nini kunihusu?
Mambo ya matwangano sione kama iko na maana sana.
Anajua nimepitia nini?
Naeka mimi naeka mwanaume.
Anajua nimepitia nini?
Hey!
Lakini
Mimi naeka mwanaume.
Kuja hapo wewe. Kuja.
bro, check it. Bro.
Tokeni kwa nyumba yangu.
Hapana.
Tokeni kwa nyumba yangu.
Check.
Tokeni kwa nyumba yangu.
Nyumba hivi.
Hii nyumba ni yangu.
Director, naomba kata hiyo kamera jamani, alafu ndio tujue tunafanya aje please.
Which house?
Kata hiyo kamera, kata hiyo kamera bro.